Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal 'ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un 'ajib. A'idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id. Qad 'alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa 'indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Tabsiratan wa dhikra likulli 'abdin munib. Wa nazzalna minas samaa'i maa'an mubaraka فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar walillahi alhamd. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu kama ninavyohusia na nyinyi suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wacha Mungu wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa arba'atun, na taqwa iko katika mambo manne kama anavyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Alkhawfu min aljalil, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuogopa. Wal amalu bitanzil, na mtu kufanya amali anazozifanya, amali yoyote anayoifanya kuifanya kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Walqanaatu bilqalil, na mtu kuridhika na kidogo anachokipata. Walistidadu liyaumi rahil, na mtu kujiandaa na siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, yaumul Eid yaumun mubarak, siku ya Eid ni siku tukufu. Yaumun saidun, ni siku njema, ni siku ya furaha. Fihi nalbasul jadida wa nashkuru Allaha azza wa jal. Katika siku ya Eid tunavaa mavazi mapya, tunavaa nguo zenye kupendeza na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yusannu lilmuslimi fil Eid, ni sunna kwa Muislamu katika siku ya Eid an yatajammal, ajipambe vizuri, wa yalbas ahsana thiyab, na avae nguo zilizokuwa nzuri. Wala haraja alayhi an yashtariya thiyaban, wala hakuna ubaya akanunua nguo maalumu kwa ajili ya sikukuu ya Eid. Na hili si katika kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, bali ni katika maelekezo ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha fi dhahir, hii ni katika muonekano wa dhahir. Wa hunaka ma huwa adham min hadha, lakini kuna jambo ambalo ni kubwa zaidi ya hili. Wa huwa anna al-Eid laysa liman labisa al-jadid, maana hasa ya Eid si kwa yule ambaye amevaa nguo mpya. Watafakhara biludad waladid, na akajifakharisha kwa mengi mazuri alionayo. Wal-Eid, walakin inma al-Eid liman khafa yawm al-wa'id, lakini Eid hasa ni kwa yule anayeogopa siku ya Kiyama. Wattaqa dhal arshi al-majid, na akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa. Laisa al-Eid liman labisa al-jadid, Eid si kwa yule ambaye amevaa nguo mpya, kwamba ndio inaishia hapo. Walakinna al-Eid, lakini Eid liman radhiya anhu rabbul abid, ni kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemridhia. Wa ataqahu min adhab ashadid, na akamuokoa na akamuweka mbali au akamuweka huru na adhabu yenye kuumiza. Wa khafa yawm alwa'id, na akaiogopa siku ya Kiyama. Wattaqa dhal arshi almajid. Laisa al-Eid liman labisat al-abaya, Eid si kwa yule au si kwa mwanamke ambaye amevaa abaya. Wa innama al-Eid liman abat an ta'uda ba'dahu ila al-balaya min tabarrujin wa sufur, lakini Eid ni kwa yule ambaye anakataa baada ya kuwa amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na amemwelekea ukweli wa kumwelekea. Eid ni ya yule ambaye anakataa kurudi katika hali ambayo alikuwa anayo kabla hajaingia katika mabadiliko haya makubwa. Laisa al-Eid liman labisat al-abaya wa innama al-Eid liman abat an ta'uda ba'dahu ila al-balaya min tabarrujin wa sufur. Ndugu yangu katika imani, abaya imekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa na maskhara makubwa yamekuwa yakitokea kuhusiana na abaya katika kipindi hiki hasa cha mwisho. Ramadhani ilipokuwa ikaribia kuisha, mazungumzo mengi yalikuwa katika abaya. Nikaona mtu anamwambia mwenzake, abaya ya nini wakati huwezi kusoma tabbat yada Abi Lahab? Nimeona hilo, kuliko tukununulia abaya 120,000 au 150,000, bora tumlipe mwalimu wa madrasa akakufundisha tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Abaya imekwenda mbali zaidi ya hapo, ikafika pahala mpaka wasiokuwa Waislamu wakazungumzia abaya. Nikaona pahala binti ambaye si Muislamu anataka kununuliwa abaya, alivyoulizwa anaambiwa hii ni kwa ajili ya Waislamu, akasema hata mimi nimeipenda. Kama ni hivyo ni jambo zuri. Ma ahmaq, ndugu yangu katika imani, ni mjinga aliyoje mtu ambaye amejitahidi sana katika Ramadhani kufanya ibadat, kisha Ramadhani inakwisha akarudi katika maasiya, katika hali iliyokuwa mbaya zaidi. Watu hawa ni katika watu ambao watakuja kuwa ni muflisuna yauma alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na watu hao. Maashara almuslimin, idha nsarama Ramadhan, Ramadhani inapokwisha, ndugu zangu waumini, Hullat quyud shayatin, minyororo ya mashaitani inafunguliwa. Waadat almarada min jadid, mashaitani makorofi yanarejea kama yalivyokuwa mwanzo kabla ya Ramadhani kuingia, kabla ya Ramadhani kuingia wanarejea kama walivyokuwa mwanzo. Subhanallah. Waadat almaradatu min jadidin ila sa'ati alma'araka, wamerejea katika uwanja wa vita mashaitani wamerejea katika uwanja wa vita wa kupambana na kumghuri mwanadamu. Wayurabitu ala abwabi sirati almustaqim, tayari wamesimama katika milango ya njia iliyonyooka ili kuwatoa watu katika njia hiyo kama walivyoapa kwamba watafanya juhudi kila namna ili kuwatoa watu katika sirati almustaqim. Satasmauna nidaahum lilmaasi, mtawasikia mwito wao kwenda katika maasiya. Faaghliku anhum adhanakum, basi zibeni masikio yenu msiyasikilize katika maasiya. Mtaona namna watakavyowapambia watu kunako maasiya mbalimbali na mambo ya munkar, basi yainamisheni macho yenu dhidi ya maasi hayo. Mtaona namna kutakavyokuwa na waswasa wa mashaitani utakavyokuwa. Fastaidhu billahi minhu, jikingeni na Allah subhana wa ta'ala na shari za mashaitani ambao wanafunguliwa Ramadhani inapokuwa imekwisha. Taqabbal Allahu minna wa minkum, Allah atukubalie sisi na nyie, atukubalie saumu zetu na swala zetu na ibada zetu mbalimbali. Wadawa masaratikum, na adumishe furaha zenu. Wa aanakum ala dhikrihi wa shukri, na atusaidie Allah subhana wa ta'ala kunako kumtaja ukweli wa kumtaja na kumshukuru Allah subhana wa ta'ala na kufanya ibada kwa namna ile ambayo ametuelekeza kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajaala sa'yakum mashkura, na ajalie kwamba juhudi tulizozifanya anatulipa yaliokuwa mema mengi subhanahu wa ta'ala. Wa dhanbakum maghfura, na ajalie dhambi zetu kuwa amezisamehe na hatuna dhambi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wazadakum fi eidkum, na atuzidishie katika idi yetu farhatan wa bahja, furaha mbalimbali, wa sururan, wa aadahu alaina wa alaykum wa ala almuslimina fi sihhatin wa salamatin wa afia azminatan madidatan wa awaman adida. Na Allah subhanahu wa ta'ala airejeshe idi hii tukiwa na afya na siha, na airejeshe Ramadhani azminatan madidatan wa awaman adida, miaka kwa miaka. Wa ayaj'alahu shahidan lana yawm alqiyamati la alaina, na aijalie kuwa ni shahidi ambaye atatutetea siku ya kiyama na si shahidi atakayekuwa dhidi yetu siku ya kiyama. Ibadallah, ma ajmala sabaha hadha alyawm, asubuhi ni nzuri iliyoje asubuhi ya leo, yaumul Eid. Wama as'ad ahla, na watu wa Idi waliokuja katika Idi wamefaulu namna gani, wana furaha namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa furaha katika kile kitu ambacho atamul idda, wamekamilisha idadi ya masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza kwamba yafungwe. Wa akhraju alfitra, na wakatoa zakatul fitr. Wa wadda'u mausiman adhima, na wakawa wameuaga msimu wenye thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni hivyo basi tunapaswa kufurahi, tunapaswa kufurahi kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema basi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, fabidhalika falyafrahu, wafurahi kwa hilo wafurahi, wa khairun mimma yajma'un. Innana nafrahu biidina afrahan kathira, tunafurahi siku ya Idi kwa furaha nyingi. Farhatun bifadlillahi wa rahmati, tunafurahi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake. Wa karimu in'ami wa wafir atai wa farhatun bil hidayah, tunafurahi pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuongoza katika Uislamu. Yauma an adhalla, na kutuongoza hasa katika Idi hii, siku ambayo walipewa waliokuwa kabla yetu alyahudu wan nasara wakaipoteza, na sisi tukawa hatujaipoteza. Hii ni furaha pia tunapaswa kufurahi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wal tukmilu la iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Falhamdulillahi alladhi hadana lilislam. Sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuongoza kunako Uislamu. Waja'alana birahmatin minhu wa fadlin min ummatin mustafah muttabah marhuma wajtabakum wama ja'ala alaykum fi dini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo. Kwa hakika ni neema kubwa kwa kutuongoza katika Uislamu, na ni neema kubwa kutujalia katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaumul Eid yaumul atfal, siku ya Eid ni siku ya watoto. Yufidhu alaina wa alayhim bil farahi wal bahja, ndani yake wao na sisi tunafurahi. Wa huwa yaumul fuqara, ni siku ya masikini. Na ni siku ya masikini ambapo ndani yake hasa Eid hii wanapata wepesi wa kupewa zakatul fitri, wanafurahia na wepesi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakunjulia kwa fadhila zao. Wa huwa yaumu dhawil arham, na ni siku ya jamaa na ndugu zetu katika imani. Wa huwa yaumun almuslimin, na ni siku ya Waislamu umuman, siku ambayo ndani yake kuna kusameheana, siku ambayo ndani yake kuna kukunjuliana vifua, kuna kuwa na huruma ndani yake. Wa huwa yaumul asdiqa, ni siku ya marafiki ambao ndani yao wanahuisha upya mahusiano ya urafiki wao na kupendeana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa yaumun nufusil karima, na ni siku ya nyoyo ambazo ni karim, nyoyo ambazo zimesahau vinyongo, nyoyo ambazo zimepambika na mawadda na mahaba na rahma ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuondoshee vinyongo baina yetu na atujalie kuwa ni wenye kupendana kwa ajili yake, na atujalie yauma alqiyama ikhwanan ala sururin mutaqabilin, atujalie siku ya kiyama kuwa ni ndugu ambao tutakaa katika masofa peponi tukielekeana kwa furaha. Allahumma ja'alna minhum. Ndugu zangu, wala yahmilukum fitrakum wa siyamakum man lam yaftur alyawm, wala isikuchukulieni kufungua kwenu leo kwamba mmefungua kuna wengine hawajafungua, hii isiwe ni sababu ya baadhi moja kuchukiana kwa baadhi nyingine. Fahadha al-amru mawjud, ikhtilafu hizi wanazuoni ziko. Liyahtarima kullu wahidin minna ra'ya akhar, aheshimu kila mmoja wetu rai ya mwenzake na namna alivyoelewa mambo haya, na si siku ya kubudhiana, si mambo ya kubudhiana. Wa huwa yaumun min sha'airi al-islam, na ni siku ambayo ndani yake inaonekana alama kubwa ya Waislamu. Yaumal farhi bifadlillahi wa tawfiqi, ni siku ya furaha kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake kwa mja wake. Lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha mbili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yafrahuma, anafurahi furaha hizo. Idha aftara, anapofuturu anafurahi bifitri, kwa kufuturu kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na siku atakapokutana na Mola wake atafurahi sana kwa kufunga kwake. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Ushkuru Allah ala ni'amihi wa atayah, mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema zake na mengi alowapa. Allati fiha tataqallabuna wa alayha tumsuna wa tusbihun, mambo ambayo ni neema na kheri kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru juu ya hilo. Neema ambazo zinatupitikia wakati wa asubuhi, wakati wa jioni, wakati wa mchana, na zinatupitikia kila wakati neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuzimaliza. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ni'mati tauhid, tumshukuru juu ya neema ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ni'mati iman, na neema ya iman, wa amnin wa afia, na neema ya salama na amani na siha fil abdani wa sa'atin fi rizq, na upana katika riziki. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuzimaliza. Waliyahdhari almuslim, na muislamu atahadhari sana, an yatajawaza fi hadha alyawm, asije katika siku hii akafanya mambo ambayo hayampendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akachupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayahdimu ma banahu fi Ramadhan, kwa kufanya hivyo ikawa kwamba yale yote aliyoyajenga katika mwezi wa Ramadhan akawa umebomoa kwa siku moja. Kwa siku moja hii unaweza kuyabomoa yote ambayo umeyajenga katika mwezi wa Ramadhan. Subhanallahu alazim. Allahumma la taj'alna minhum. Allah Subhanahu wa Ta'ala usitujalie miongoni mwa hao ambao wamejitahidi katika mwezi wa Ramadhani kisha inapofika siku ya Eid wakayabomoa yote. Allah asujalie miongoni mwao. Walilmuslim kama yatafaddal bi rabbi ibadihi wa shukri fa innahu yattasilu bi khalqihi mahabbatan wa ikhaan. Muislam kama vile ambavyo anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo mahusiano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mahusiano ya kiibada na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yattasilu bi khalqihi, yeye vile vile anakuwa na mahusiano mengine na ndugu zake Waislamu, mahusiano ambayo Kwa tabia yake, yanajengwa katika mahaba wa ikhaa, katika mahaba na udugu wa Kiislamu, wa lutfan wa mawadda. Wa innama walmu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Walmu'minuna walmu'minat, waumini wa kiume na wa kike, waumini wa kiume na wa kike, baadhuhum awliya'u ba'd, baadhi moja ni marafiki wa baadhi nyingine. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mambo mema na kukataza mambo mabaya. Wayuqimuna as-salah, na wanasimamisha swala. Wayutuna az-zakah, na wanatoa zaka. Wayuti'una Allah wa rasula, na wanamtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao Allah subhanahu wa ta'ala atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim. Fakunu fi idikum kama amara maulakum, tuwe katika idi yetu kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyotuelekeza kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tuweze kupata fadhila na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zetu ambao wana shida mbalimbali, hii iwe ni siku ya kuwatatulia shida zao. Ndugu zetu ambao wana matatizo mbalimbali, tusimame nao pamoja, tuwahurumie ndugu zetu. Ni siku ya kutoa sadaka, ni siku ya kuhakikisha kwamba jirani yako unakwenda naye vizuri. Alafu katika suala hili la sadaka, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, sadaka kumtolea maskini ni sadaka. Wa ala dhirrahmi ithnatani sadaqatun wasila, lakini kumpa jamaa wa karibu au ndugu yako ni mara mbili, ni sadaka na ni kuunga udugu. Kwa hiyo unapata fadhila za mawili hayo. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kusafisha nyoyo zetu, tujitahidi kwenda katika namna aloelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Fattaqullaha ibadallah, ittaqu rabbakum ati'uhu, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'suhu, wala msimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na mumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema mbalimbali alizowapa. Wakunu ala ma yuhibbu yakun lakum fawqa ma tuhibbun, tuwe katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatupa zaidi ya vile tunavyovipenda. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Allah yuko pamoja na wale ambao wanamcha ukweli wa kumcha na wale ambao wanafanya ihsan. Ibadallah, inna shahrakum kad rahal, ndugu zangu katika imani, mwezi umeshaondoka, mwezi wa Ramadhani. Wa Ramadhanu qad afal wala muntaha min salihil amal, lakini matendo mema hayana mwisho. Mwezi umeshaondoka, lakini matendo mema hayana mwisho. Kwa hiyo fala tughliqu mushafan, isiwe Ramadhani kuisha na misahafu imefungwa, msifunge msahafu. Wala tamna'u raghifan, wala msiwazuie watu sadaka mlizokuwa mkiwapa, hata kama ni mkate. Wala tuhrimu muhtajan, wala msimnyime mwenye shida, iwe kama ilivyokuwa katika Ramadhani pia na baada ya Ramadhani. Wala taqtau ihsanan, wala msikate ihsani. Wala tahjuru siyaman, bado kuna siyam, saumu mbalimbali, wala msije mkazihama saumu. Wala tatruku qiyaman, wala msije mkaacha kisimamo cha usiku ambacho mmejitahidi sana, iwe ni kwamba mmepata nishati kwa ajili ya kusimama usiku mwaka mzima. Waadimu tadharruukum liman taghibuna anhu ma ahsana al-ihsan yatba'u al-ihsan wa ma aqba al-asyan ba'da al-ihsan. Ni ubaya ulioje wa maasi baada ya mtu kujitahidi sana katika taa alafu akaingia katika maasi. Maashara nisa, enyi wanawake wa Kiislamu, laqad qassa al-Qur'anu al-Karim, Qur'ani tukufu imesimulia kisa cha mwanamke mmoja ambaye ni Asiya bintu Muzahim imra'ata Fir'aun, ambaye ni Asiya mke wa Fir'aun. Tilka almar'atu salihah, mwanamke huyu mwema mke wa Fir'aun. Ashat fi afsadi bi'a, aliishi katika mazingira mabaya sana, la yumkin an yaisha, mazingira mabaya sana ambayo kwa kweli binadamu kuishi ni mazingira ya tabu kweli. Allah subhanahu wa ta'ala amesimulia juu ya mwanamke huyu. Mwanamke ameishi chini ya Fir'aun jabbar, fa'ashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Mwanamke ameishi juu ya taghut, juu ya tagh, katika mataghut, lakini amesimama imara katika istiqama mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akampigia mfano.
Kuwa ni wanawake wema wanaopigiwa mfano ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akapigia mfano, anasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Mwanamke wa Kiislamu, shikamana na Qur'ani, shikamana na swala, shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, jipambe kwa ucha Mungu na shikamana na hijabu na kujistiri na kuwa ni mwanamke unayelingania katika kheri. Waman sama ramadhana thumma atbahu sittan, atakayefunga Ramadhani kisha baada ya Ramadhani akafatiliza na sita Shawwal, kana kasiyami dahri, ni kama vile amefunga mwaka mzima. Man kana alayhi iddatun falyukammilha hatta thumma yasuma sita Shawwal, yule ambaye anadaiwa sehemu ya saum, utaratibu ulioelekezwa ni kwamba kwanza alipe kila anachodaiwa kisha ndo afunge sita Shawwal. Waman ata minkum fi hadha al-yawm min tariqin, na yule ambaye atakuja katika siku hii kwa kupitia njia moja, basi atakapoondoka faliyarji min tariqin akhar, atakapoondoka apite katika njia nyingine. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mimma, na katika mambo ambayo yanapaswa kukumbushana kunako mwezi kunako siku hii ya Eid ni kwamba miongoni mwa mambo aliyoelekeza kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtu kufungua kinywa kabla ya swala, iwe ni kwa tende au kwa maji kabla hajaswali. Na ameelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhalika ikhraju subyani wan nisa, wanawake na watoto waje katika viwanja vya swala. Swala inaswaliwa katika mawanja, hata wanawake ambao wako katika ada zao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza watakuja ili waweze kusikiliza dawa, watajitenga na sehemu ya kuswali, lakini watakuja kusikiliza dawa. Walaysa lihadhihi sala, na katika swala ya Eid haina qabliya wala ba'diya, haina qabliya wala ba'diya, wala adhanun wala iqama wala adhana wala iqama wala alqawlu salatu as-salatu jami'a, wala hakuna kusema as-salatu jami'a. Walladhina yusalluna inma yusalluna tahiyata almasjid, wanaokuja wakaswali kabla swala ya Eid haijaanza ikiwa ni msikitini, basi wanachoswali ni tahiyatul masjid na si qablia ya Eid. Naam. Waman fatahu takbiratu azaid, na yule ambaye atapitwa na takbira, amechelewa akapitwa na takbira zile za ziada zaidi, yadkhul ma'a al-imam wala yatiha illa man fatahu rak'a, ataingia vile vile, atakwenda na imamu wala hataleta zile takbira za ziada, isipokuwa yule ambaye amepitwa na rakaa moja, huyo atakuja kuzileta takbira hizo. Walil Eid khutba au khutbatan, Eid ina khutba au ina khutba mbili. Wakati mwingine mkiona khatibu ana khutubu khutba mbili, iko hiyo, na wakati mwingine mkimuona ana khutubu khutba moja, pia iko hiyo. Mlango huo uko. Bushrakum ya man qumtum wa sumtum, bishara njema ziwe kwenu ambao mmefunga mwezi wa Ramadhani na mmeumaliza, wa qumtum wa sumtum, na mmesimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mmetoa sadaka na mmejitahidi haki ya kujitahidi. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa makubwa. Taqabbalallahu siyamakum wa qiyamakum wa ada alaykum hadhihi al-ayyam al-mubaraka. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie sisi saumu yetu na kisimamo chetu na aturejeshe haya masiku yenye baraka. Azminatan madidatan wa awaman adida wa antum fi sihhatin wa afiyah wa hayatin sa'ida. Allahumma taqabbal masaina wa zakkiha warfa darajatana wa aliha. Allahumma atina min al-amali muntahaha wa min al-khairati aqsaha. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa du'aana ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din وأدم على هذا البلد أمنه ورخاءه وعزه واستقراره وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق أئمة المسلمين وولاة أمورهم لما تحب وترضى، وخذ بهم للبر والتقوى، وأصلح لهم بطانتهم، ومتئهم بالصحة والعافية، واحفظهم من كل شر وسوء يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما فيه عز للإسلام وصلاح للمسلمين يا رب العالمين.
Allahumma ansur bihim dinak wa aghli bihim kalmatak waj'alna wa iyyahum min alhudati almuhtadin ya rabbal alamin. Allahumma waffiq jami'a ulati umuri almuslimin litahkimi shar'ika wattiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma farrij hamma almahmumin wa naffis karba almakrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم داوي جرحهم وعاف مبتالهم وارحم شهداءهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اخذل اليهود الغاصبين وأنزل غضبك ومقتك عليهم يا رب العالمين، وأرنا فيهم يوما أسودا واشف صدور قوم مؤمنين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم. وأخيرا، kwa kumalizia, takbira za Idi hii huwa zinaanza pale siku ya Idi inapoingia jioni ile, kwamba mwezi unapokuwa umeonekana, na zinakwisha swala inapokuwa imeshaingia. Taqabbalallahu minna wa minkum eidukum mubaraka. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Wa kullu amin wa antum ala dawami as-sihha wat ta'a. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza kuswali swala ya Idi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa taufik ya kumaliza saumu kwa salama na afya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu yetu, atukubalie na kisimamo chetu, na atujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba hii tumegusia pia suala la abaya. Imekuwa abaya ndio mazungumzo ambayo yanaendelea kila pahala unapopita utasikia mambo ya abaya, na tumesema kwamba wakati mwingine imetokea watu wanataniana, unanunuliwa abaya ya nini wakati huwezi kusoma tabbat yada abi lahabin watab. Kwa kweli ni maneno yana maskhara ndani yake, lakini ni kweli kwamba sasa imefika pahala mpaka watu wengine wanaohamasisha wenzao kwamba mambo hayawezi kwenda bila abaya. Si kweli. Lakini pamoja na hivyo, hata kama tutasema kwamba abaya ni jambo kubwa sana, je, abaya hizi ambazo zimekuwa zikihamasishwa tutaendelea nazo katika mwezi wa Ramadhani, baada ya mwezi wa Ramadhani kama zilivyokuwa katika mwezi wa Ramadhani? Na hili ni jambo muhimu sana, na hii ilikuwa ni ishara tu ya kuizungumzia abaya, lakini tunachotaka kuzungumza ni ile istiqama na watu kusimama katika njia ya haki baada ya Ramadhani. Hili ni jambo la msingi sana. Vinginevyo watu ambao wanajenga, mtu ambaye anaimarisha mahusiano na Mola wake katika kipindi fulani, halafu baadaye anaharibu, ni mtu ambaye ana hatari sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola wa Ramadhani ni Mola wa baada ya Ramadhani. Ramadhani ikishamalizika, kama tutasema Ramadhani imekufa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hafi, fa huwa hayyun daimun abadan la yamut. Allah ni wa milele. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allah hafi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba yale matendo mema ambayo tumedumu naye katika mwezi wa Ramadhani, tudumu naye pia baada ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekuwa ni kama chuo kikuu ambacho ndani yake tunajifunza uchamungu, ambapo ndani yake tumepractice uchamungu. Basi uchamungu huu tuendelee nao mpaka katika Ramadhani inayokuja. Na hatuwezi kujua, kama tunavyoambiwa kwamba katika Lailatul Qadri kunakuwa na makadirio pia ya mwaka mzima ya viumbe. Hatuwezi kujua kama Ramadhani ijayo na sisi tutakuwa ni miongoni mwa watakaoidiriki au vipi, kwa sababu kuna watu ambao Ramadhani imekaribia kuisha bado siku moja, tumepata habari kwamba wamefariki. Na ni hivyo hivyo, hatujui sisi ni makadirio yepi yametupitia katika Lailatul Qadri mpaka Ramadhani ijayo. Utaona sasa katika hali hii, kama umepata nishati ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mahali pa kusimama kidete. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia habari za mwanamke ambaye alikuwa ni mjinga, kwamba alikuwa akisuka uzi vizuri, kisha baada ya kusuka anafumua, anaanza upya.
Na maana yake ni kama watu ambao wanafanya ibada kwa juhudi sana katika kipindi kwa mfano cha Ramadhani, kisha Ramadhani inakwisha tu wanabomoa kila kitu. Allah asitujalie kuwa ni miongoni mwao, kwa sababu hiyo katika hasara ni hasara iliyokuwa kubwa sana. Hadha wa shakara Allahu li wa lakum bi husni istimaikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukamaliza masiku ya mwezi Ramadhan. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na sasa alhamdulillah tumeingia katika mwezi wa Shawwal, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Quran al-Karim, ayyaman ma'dudat. Kwa kweli tunafurahia kwa kufika katika siku hii ya Eid, na pia tunasikitika kwa kuondokewa na mwezi ama msimu wa khairat. Lakini cha kuwahusia ndugu zangu Waislam, tulikuwa tunaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhan watu wakijitahidi na kujipinda katika taat na kujitahidi katika ibadat mbalimbali. Sasa ni muda watu kujiendeleza baada ya kufanya zoezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa ni muda wa kuonesha sasa kile walichokifanyia zoezi katika mwezi huo wa Ramadhan. Sasa wanafaa waoneshe kuwa walitoka zoezini, kwa hiyo ni muda wa kupractice kile walichoki train katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi, tusidhani kuwa mwezi wa Ramadhan umeisha, kwa hiyo ibadat zimeisha, bali ibadat zinabakia pale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe miongoni mwa wale ambao wanabaki katika ibadat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Hassan Yuda, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, pia ni kiongozi katika serikali ya wanafunzi, waziri wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Alhamdulillah, tumemaliza Ramadhani salama na leo tumeswali sala ya Eid. Nipende kuwatakia Waislamu wote ulimwenguni Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Kiupekee ningependa pia kuwahusia, Ramadhani imekuwa ni darasa la mafunzo mbalimbali, hivyo tuende kuyaishi yale ambayo tulijifunza ndani ya Ramadhani, ikiwemo ukarimu, kumcha Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, kutasaddaq na mengineyo mengi katika mazuri. Yasiishie Ramadhani, bali hii Eid iwe ni mwanzo wa utekelezaji kwenye miezi 11 iliyobakia. Mwisho ningependa kutuma salamu kwa mamangu mpendwa Amina binti Hussein binti Musa aliyoko mkoani Tabora, nampenda sana na namwombea kila la kheri. Pia nitume salamu hizi kwa baba yangu mzazi Mzee Musa, Allah amlipe kheri, nampenda sana. Na pia nitume salamu hizi kwa baba yangu mlezi Al-Akhi Abu Dama au Sheikh Dama, hafidhahullahu wa raahu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Eidukum mubarak.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Adamu Hamisi Kimai, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Leo tumeswali Eid El-fitr. Alhamdulillah, tumesali Eid yetu kwa amani na utulivu kabisa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani hii, tuendelee kupendana baina yetu wanafunzi na watumishi wetu wa hapa chuoni kwetu. Kadhalika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni alsababu ya sisi kubadilisha mienendo yetu, tabia na hata fikra zetu. Tuwe katika fikra chanya zenye kuleta maendeleo katika umma wa Tanzania na Waislamu kwa ujumla. Napenda kutoa salamu zangu za dhati kabisa kwa wazazi wangu walioko mkoani Singida, washerekee Idi kwa amani na utulivu. Pia napenda kutoa salamu kwa mke wangu pamoja na watoto wangu, nawatakia Idi Mubarak. Kadhalika nawatakia Idi Mubarak wanafunzi wenzangu wote wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro.
Kwa jina naitwa Salum Pendala Salum, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Islam cha Morogoro, soma shahada ya kwanza ya sayansi na ualimu kwa masomo ya kemia na biolojia, Waziri Mkuu, Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Islam cha Morogoro MUMSO. Nini cha kusema na kuombeni ndugu Waislamu wote Tanzania na duniani kote ambao wamesherehekea siku ya Idi leo, tusherekee Idi kwa kufuata mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio itakuwa Idi nzuri. Ujumbe wangu ni huo, na kuombeni sote kwa pamoja tusherekee Idi kwa kufuata mipaka ya Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Lakini naomba pia nitumie nafasi hii kutoa salamu kwa watu watatu. Moja, nampa salamu baba yangu, mzee wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu popote alipo, Juma Salim Pendara, pamoja na mama yangu Sofia Mohamed Mkunja popote walipo. Lakini kadhalika salamu yangu ya tatu iende kwa Waislamu wote duniani popote walipo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubaraka, takabalallahu minna wa minkum.
Kwa jina naitwa Hussein Muhammad Hassan, ni waziri wa elimu katika chuo cha Uislamu cha Morogoro mwaka 2024 mwaka 2025. Niko hapa mbele yenu kuweza kuwatakia salamu za Eid, Eid Mubarak. Umefunga mwezi mzima, siku ya leo unaanza kufanya maasi, unaanza kufanya zinaa, unaanza kufanya majambo mabaya, basi saumu yako itaharibika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali miongoni mwa wale ambao wanaharibu saumu zao katika siku ya Eid, kwani ambaye anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid ni sawasawa na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Kiyama. Naweza kuwatakia salamu za Eid ndugu zangu. Salamu hizi napeleka za kwanza kwa wazazi wangu wawili, akiwemo mama na baba, na pia familia kwa ujumla. Na salamu za pili napeleka kwa ndugu zangu Waislamu wote katika ulimwengu huu wa dunia. Na salamu za mwisho napeleka kwa wale wote ambao wanatutizama kwa muda huu, na pia tunawatakia Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum.
Kwa majina naitwa Neema Lucas, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Katika sikukuu hii ya Eid, napenda kuwaambia Waislamu wenzangu kwamba tule na tusherekee katika njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ili tusije tukaharibu saumu zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tulizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na salamu zangu za leo napenda kuzitoa kwa mama yangu mzazi Mwasiti Ali na ndugu zangu wote katika familia yetu. Baada ya ndugu zangu wote pia nawatakia Eid Mubarak wanafunzi pamoja na watendaji kazi wote wa Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, na pia ninaitakia Eid Mubarak Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Fatma Salum, ni mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro. Napenda kuwatakia heri ya sikukuu ya Eid Waislamu wote. Pia napenda kuwatumia ujumbe Waislamu wenzangu kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, lakini si mwisho wa kufanya ibada.
Kwa majina naitwa Idara Rajabu Hakika, nasoma Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro University kilichopo Morogoro. Napenda kuwatakia Waislamu wenzangu heri Idil Mubaraka kwa Waislamu wote, japo yani tusio kumaliza Ramadhani hii ndio tukashinda kuendelea kumcha Mwenyezi Mungu. Inatupasa tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, tuzidishe ibada zetu. Napenda pia kuwatakia wazazi wangu waliokuwepo Dar es Salaam Idil Mubaraka na Waislamu wenzangu wote Idil Mubaraka.
Kwa majina naitwa Nuraini Hamis Nyaganga. Napenda leo ni siku adhimu iliyopo mbele yetu, ni siku ya Idi. Napenda kuwaasa Waislamu wote kwa ujumla, Idi imetufikia, tunabidi tusherehekee, tufurahie. Alhamdulillah, tumemaliza Ramadhani vizuri, tunamshukuru Allah na tuendelee, isiwe ni mwisho wa kufanya ibada, tuendelee kufanya ibada kwa sababu Allah yupo kila mwezi, yupo kila siku. Napenda kumtumia mamangu kipenzi salamu zangu zaidi na baba yangu na ndugu zangu kwa ujumla na Waislamu wote nchini. Eid Mubaraka.